Za saa 1 na saa 3 usiku wa leo. Basi usikose. Kwingineko, polisi eneo la Pwani wanachunguza kisa cha utengenezaji wa dawa za kulevya katika kijiji cha Mambungo, kaunti ya Kwale. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin amesema wanamzuilia raia wa Italia mwenye umri wa miaka 37 na washukiwa wengine wawili waliokuwa kwenye shamba la ekari 1.26 walikokuwa wanakuza mimea tofauti ya kutengeneza dawa za kulevya aina ya cocaine, heroin na bangi pamoja na mbegu zilizokaushwa na kemikali aina tofauti na bidhaa zingine za kielektroniki ambazo zinaaminika kutumika kwenye utengenezaji wa dawa hizo za kulevya. Amin amesema wanajumuisha maafisa wa Interpol kufanya uchunguzi zaidi.
A wider cartel. And the Italian national might have been using this as a front operating base, and he could be connected to some other international drug cartels. We don't believe he's alone in this mission. The investigation is in progress. We also appreciate the support of our international partners. As you are all aware that illicit drugs is a transnational organized crime. It does not respect any borders. So we need to fight collectively and internationally, and also in the spirit of global partnership. As a country, we have zero tolerance to issues of drugs. And it is our hope that we shall at one time be able to make our society a drug-free society.
Wabunge wanaoegemea upande wa Kenya